Lakini nina wasiwasi bado kuna hofu. Lakini nawashukuru sana, na huu mkutano wamejaribu sana kuzuia, na polisi niwaambie, tulipopata taarifa tuliwajulisha viongozi wetu, tukasema hivi, tukawaambia viongozi wa wilaya, andaeni mkutano. Leo mimi mgeni huu hapa kabisa, nawahakikishia upumbavu tumekuwa tunauzuia kwa gharama ya maisha yetu ikiwezekana. Mmetufanya wajinga sana. Na usini wenu huyu ni rafiki yangu kabisa, alikuwa huyu. Hata kuna wakati nilikuwa naumwa kifua ananiletea dawa. Amekuwaje huyu? Na mpaka kuna chupa yake nyingine iko nyumbani, kaniletea dawa ya kifua huyu. Kimwambia na kuoa ananijulia hali. Umekuwaje dada, mbona ulikuwa umeokoka vizuri? Lakini ndugu zangu, sikilizeni Arusha, sikilizeni Arusha. Tuna uchungu sana kama taifa, na uchungu umeongezwa juzi baada ya ripoti ya Jaji Chande. Mimi nilikuwa Arusha wakati maandamano yanatokea, nilikuwa Arusha na niliposikia tu watu wameanza
kuandamana, nilimpigia mkuu wa mkoa simu Makalla, nikamwambia nasikia watu wanapigwa risasi. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10 hapa, wananchi wananiheshimu kwa sababu mimi ni mwana. Hakuna sababu ya kutumia risasi. Niambie uko wapi, mimi na wewe
twende barabarani
tukatulize ghasia na hayo maandamano. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nilipiga.
Nikaona
haitoshi. Napata taarifa watu wanaumia. Huwezi kuwa kiongozi unasikia watu wanakufa ukafurahi, hata haki utaumia. Sio? Ndugu zangu, nikachukua jukumu la kumtafuta mkuu wa majeshi mstaafu Mwamunyange. Nikampigia nikamwambia sina namba ya viongozi wenzako huko juu, lakini angalau nakujua kwa mbunge, saidia watu wanaumia, wanapigwa risasi. Nikatafuta na maaskofu wengi. Baadaye Boni ananipigia simu na naibu katibu mkuu siku ya pili, niambia uko wapi? Niko Arusha. Arusha hali ikoje? Nikamwambia naogopa hata kutoka. Akasema watu wa Ikulu wamepiga simu, wanaomba Chadema isaidie kutuliza maandamano, wanataka tukutane. Nikasema sina shida ya kukutana na hawa watu ama chama chetu. Mimi mkiniuliza nitasema kutaneni nao. Wakati huo makamu wetu alikuwa yuko jela na mwenyekiti yuko jela. Ila nikatoa masharti, sitoki nyumbani kama sifuatwi na gari la jeshi, wanipeleke airport wanajeshi, wanipokee dawa wanajeshi, wanipeleke kwenye kikao wanajeshi, walinde kikao wanajeshi, tutazungumza taifa kuwa na amani. Kwa kama kuna watu wametafuta amani ya nchi hii, siku zote ni watu wa Chadema, ila siku zote wamekuwa wapumbavu. Leo fikiria wewe, watu maelfu wamekufa, sio mamia, na watajibu hao watu. Wana mpango wa kuumiza watu. Ndio sababu tume ya kina Jaji Chande ilipomaliza kuongea ikasema tunapendekeza kwa rais aunde tume ya uchunguzi. Nyie mlipewa kazi ya kuchunguza, mnapendekeza tume gani tena? Hiyo tume sasa, Jaji Chande anasema kuna kauli zilichochea nini Maandamano kama no reforms no election na Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki inachocheaje maandamano? No reforms no election inachocheaje maandamano? Maandamano yamechochewa na uhuni na ukandamizaji wa haki na demokrasia katika taifa hili. Uhuni. Alafu baada, sikiliza wewe, uhuni huo hata baada ya uchaguzi feki, uhuni huo ukaendelea ndani ya bunge. Ili upate wabunge viti maalum, chama cha siasa cha upinzani kinapaswa kupata zaidi ya asilimia kura ya 5 ya ubunge na urais. Samia kapata asilimia 98, vyama vyote vimepata asilimia 2. Hawa wabunge wa upinzani ulionao bungeni wametoka wapi? Impunity. Kelele zikapigwa dunia nzima, wakasema tunatokea wapi? Wakaunda kitu kinaitwa tume. Njoo, njoo mama, njoo, njoo. Nani? Ngoja hapa. Njoo, njoo mama, ngoja. Naomba watu watano hapa. Naomba watu watano hapa. Njooni hapo watu watano. Ndugu zangu, natolea mfano. Hawa wanatosha. Sogea huko. Sogea. Ndugu zangu, huyu ni rais mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Yeye ni mtuhumiwa namba 1 katika uchaguzi uliofanyika. Na uchaguzi ule umesababisha maafa na watu kuumia, si ndio? Kelele zinakuwa nyingi. Huyu anaunda tume, mtuhumiwa anaunda tume, mshtakiwa wa kelele zote duniani anaunda tume. Serikali ya Tanzania sasa hivi kule Marekani na Ulaya hawaiti government, wanaita regime. Huyu anaunda tume, alafu huyu ambaye ni mshtakiwa, ambaye ni sababu na chanzo uchaguzi, yeye ni chanzo namba 1, tume anateua mwenyekiti wa tume, kateuliwa na huyu, analipwa na huyu, alafu huyu anampa huyu adili za rejea, vitu vya kwenda kuchunguza na mambo ya kuleta. Huyu mtuhumiwa kamtengenezee mambo ya kuleta. Subiri, anatengeneza hawa tume, alafu hao wanapita mikoani kote kutafuta maoni. Wakitafuta maoni wanampelekea, na ukitaka kujua walimpelekea kabla, kama ingekuwa sio kabla, aliwezaje kuwa ameandika na anayasoma majibu? Anapelekewa majibu. Huyu ambaye sasa anashtakiwa na kutuhumiwa katika uchaguzi huo, hii tume ni ya kwake, inaripoti kwake, na anaiambia nendeni mkatafiti vitu 1, 2, 3 na mlete majibu hapa. Alafu hao wanaenda, wakishaenda wanarudi. Kabla hawajarudi wanapangwa maaskofu na mashehe.
Tuna imani na tume italeta mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Rika shinda rapa. Bwana asifiwe. Mimi ni askofu wa makanisa yote ya Kikristo Tanzania. Amen. Mimi na imani na tume hii. Tume italeta mustakabali wa nchi yetu.
Baba askofu, nani amekwambia? Umeona? Anatokea na shehe.
Asalamu alaikum. Jamani, tume hii tuna imani ina watu weledi.
Weledi wa mtu haupimwi kwa cheo chake na elimu yake. Weledi wa mtu unapimwa kwa upendo, huruma na hekima, sio cheo wala shule. Teremkeni. Sasa hawa wanaenda, tunasomewa. Sasa CCM mimi siwapendi sana, lakini bahati mbaya nikiona pia mnataka kuingizwa kwenye mtego na lazimika kuwasaidia. Mimi nilikamatwa hapa Arusha. Hapa Arusha ndugu zangu. Kamatwa hapa. Nikaondolewa hapa mpaka Dar es Salaam. Kamatwa kiuni kabisa. Kafika pale polisi, nasubiri kupelekwa Dar es Salaam, OCD huyu akaja akanikuta kwenye cruise wakati nasubiri kusafirishwa. Akawaambia vijana wanishushe, nimefungwa pingu. Wakanishusha, yuko na spray.
Anataka kunipulizia usoni, akaniingiza chumba pale, kuna chumba kimoja pale Tourism Police. Anasema wanivue nguo, nipulizie ze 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 ili neno kwa lugha yake kwenye mapumbu. Ukisema tafsiri hii hamtaelewa uchungu wake nyie.
Huyu nasili mwanamke anasema mvueni, wale wanashika
mkanda, nang'ang'ania mkanda, pingu zinakamata. Nikamwambia nafikiri bora uniue, sistahili fezea ya aina hii. Askari mmoja akaona, nafikiri wa mkoani, akasema Lema arudi kwenye gari, anaenda Dar es Salaam. Ziaka mbaya, unataka nivuliwe unipulizie spray? Wanawake wengine wakivua wapulizie spray. Mimi na mke naye ana mume, fezea. Haya ni mambo ya aibu kusema hadharani, yanakuwa na thawabu kwa sababu tunawatia moyo kwamba tunapowaambia tunawapigania, hatuwaambii kwa sababu tunataka kura. Mimi ni mwaka ngapi siko bungeni, lakini nitaendelea kusema mpaka siku nitakapokufa. Hali ni mbaya. Sasa CCM mimi nataka kuwasaidia, siwapendi, lakini nikiona mnaonewa najikuta siwachukii. Nikiwa pale polisi Oyster Bay, Oyster Bay polisi, akaja deputy za DCO wa kanda ile ya Pwani Dar es Salaam, anaitwa George. George. Mimi nimekaa ofisi ya RCO na wenzangu, tumeambiwa kuna watu wanakuja kuwahoji. Nikasema sawa. Nafika pale, deputy DCO akawa anaongea na simu, anasema hivi, mheshimiwa, anaongea na Kingai DCI, akasema mheshimiwa Kinga, mheshimiwa, niko hapa na Lema ndo tunamhoji, amesema waliochochea maandamano ni CCM waliokatwa majina, mbona hamwakamati hao? Nikasema George, unani ya ndo namuona anaingia mlangoni, nasikia anasema Lema anasema, namuona hivi. Nikamwambia ah, George, George, akanifanyia akanikonyeza, kaa kimya, akanikonyeza. Maana yake nini? Kwenye ripoti ya tume nimesikia kwamba wengine waliosababisha maandamano ni wale waliokatwa majina. Maana yake kuna watu wanatafutwa waunganishwe na wapinzani, wapigwe kitanzi. Akanikonyeza, nikasema hapana. Wakili akasema subiri. Akasema Lema anasemaje? Akasema Lema anasema mbona mwakamati CCM na wakati CCM na wenyewe waliokatwa majina ndio wamechochea maandamano. Mimi nasikia namuona anaongea Lema sijahojiwa, ndio nasubiri watu wanioji. Anasema kama wameshamaliza kunioji na nimeshasaini karatasi. Nikamwambia George hapana, akanifanyia yaani maana yake subiri tuingize kingi na hawa kijana. Hatari yake nini? Ukikuta hata CCM anapangiwa uovu, hata kama chama chao kimekutesa miaka yote, usikubali kufumba macho, sema, utapata baraka za Mungu. Sema, sema. Sasa leo hii mikutano imefunguliwa, hawataki tuongee ya mambo. Mwenyekiti wetu bado yuko ndani zaidi ya mwaka, na niliwaambia na nawaambia tena, Lissu, Lissu, mnafikiri sisi hatujamshauri Lissu? Sio mnavyofikiria, yuko tayari kufia jela. Alipokamatwa tu mimi nilikwenda magereza, nikamwambia unafikiri kuna haja ya kuongea? Akaniambia ndio, wacha tuongee mahakamani. Tukiruhusu mtu yoyote anayewapinga hawa watu, yoyote ule akishawapinga, huyo mtu anachukuliwa, anapewa kesi ya uongo. Kuna siku atachukuliwa.
Mtu ambaye hana jina atapotea. Wacheni nikae jela, sijavunja hata rekodi ya Mandela. Hata nikifia jela, nyie msiache kupigania hiki tunachokiamini. Lissu ni mgonjwa, mgonjwa anatumia dawa nyingi. Ukimwona Lissu anameza dawa utaogopa, kopo zima, kwa sababu mwili wake umejaa chuma. Yuko magereza, vyoo vya magereza mnavijua, mguu wa Lissu mmoja ujikunji. Yuko magereza. Amesema hapa Boni, si kwa sababu yake mwenyewe, watoto wake wako Marekani. Lissu ni mwanasheria nguli. Leo akiamua kuacha siasa akasema nafanya kazi ya sheria, Lissu atakwenda mbali sana. Lakini amepigwa risasi za kutosha nyingi nyingi, ameumwa miaka 4, amekaa ICU zaidi ya miezi 6, ametoka anakuja, ametembea akiwa kilema, anaendelea kusema kwa ajili yenu. Nyie mama tusikiliza leo, msivunjike moyo. Na hii kazi mkiifanya kwa ajili yenu mtavunjika moyo. Hii kazi mnaifanya kwa ajili ya watoto na watoto na watoto ambao wengine watazaliwa hata sisi bila kuwaona. Hii sio kazi yenu. Hii kazi ya mashaka. Msivunjike moyo, tianeni moyo. Na uzuri wa msingi ni kwamba hakuna atakayeishi milele. Ni bora kila mtu akachukua hatua za makusudi. Mashehe nawaona hapa, sababu nawajua. Acheni kufanya mnavyofanya, acheni. Hatumkatai Samia kwa sababu ya dini yake. Tulimkataa Magufuli, alikuwa ni Mkristo. Mkapa alipingwa, alikuwa ni Mkristo. Nyerere anakosolewa, alikuwa ni Mkristo. Huyu Samia hatumkatai kwa sababu ya dini yake. Msikutane kila siku mnatoa matamko ya kumtetea, mnasema hawa Wakristo, Wakristo. Mimi ni Mkristo. Hakuna mbunge ametetea mashehe bungeni nchi hii kama mimi. Hayupo, hayupo. Na ndio maana ni kiongozi pekee wa upinzani ambaye nikiwa jela, kiongozi wa kwanza wa dini kuja kunisalimia jela, hata Mkristo mmoja hakuja, alikuwa ni Sheponda, kwa sababu alijua kazi yangu bungeni. Tunaposimama hapa hatuwatetee Waislamu, hatuwatetee Wakristo, tunawatetea Watanzania. Hichi mnachokifanya sasa mashehe, rais hatakuwa Muislamu siku zote. Mnawafundisha Wakristo kuona vibaya, mtaligawa hili taifa. Dhambi itakemewa, huwe ni Muislamu, huwe ni Mkristo, huwe ni jaa. Na haya maneno wengine wanaogopa kuongea, mimi nitaongea, na nikija hapo kachukia, usinipe kura. Sijazaliwa kuomba kura, nimezaliwa kusema ukweli. Mnarudisha nchi nyuma. Nchi hii imeisha, inapigwa usiku na mchana. Mmesikia ripoti ya CAG, matrilioni ya fedha yameibiwa. Nani ameondolewa kazini? Utekaji kila siku mnasikia. Juzi ni jana, kuna mama amezika mtoto wake bila kichwa. Tumenormalize. Kunormalize maana yake nini? Tumekubali kutekwa, kuuawa, yamekuwa ni mambo ya kawaida. Yaani unapokea taarifa mtoto wa fulani ametekwa, unasikia chini walokole mnaandika, lakini Mungu anatuona sisi mafara. Mtoto fulani kapotea. Kila siku ni taarifa za watu kupotea, za watu kupotea. Dar es Salaam juzi, Dar es Salaam juzi, sawa kabisa. Juzi Dar es Salaam, wakati taarifa ya mtu mmoja kupotea imeonekana kukatwa shingo, kesho yake ikatoka taarifa nyingine, mtu ameokotwa mto Msimbazi. Alafu vyombo vya habari vinaandika kama vile Ashura na Rema walicheza kidalipo.
Watu wanatekwa, ripoti ya Chande inasema watu zaidi ya 400, 500 au wanatekwa 700 katika kipindi cha miaka mingapi? Katika kipindi cha miaka 3. Imagine. Unajua, ukitaka kujua hili jambo ni jambo baya, ukisikia mtu ametekwa, mweke mke wako ndio awe ametekwa, mweke mtoto wako awe ametekwa, mweke babako ndio ametekwa. Ukiona hujiweki wewe katika hiyo nafsi, wewe ni binadamu ambaye umepoteza thamani na huna utu wa kuishi. Watu wanapotea. Hebu fikiria, mimi naondoka hapa jioni na Boni, alafu mnaambiwa Boni na Lema, Boni ametekwa, alafu asubuhi mnamwona mwili wa Boni, kichwa cha Boni ukioni. Bado mambo yanakuwa ni magumu. Nyie wote nyie hapa hali yenu ni mbaya. Na kwa sababu ya wasiwasi huo, sasa hivi kitu kimoja kimeibuka nchini. Kwa sababu CCM wameanza kampeni ya urais sasa hivi. Kwa sababu gani? Kusudi lao la msingi, urais ni biashara, sio tena utumishi wa umma. Hawana maono tena kuwatumikia. Na hatari zaidi, CCM haipo. Haipo. Unajua kwa nini haipo? Mnafikiri kazi tunaipigania ni ndogo. Kwa mara ya kwanza nchi Tanzania ina kesi ya ICC. Na nyie kuna saa huyu Mungu ni fundi sana. Mungu. Yaani Mungu, unajua ile mimi ningekuwa wao nisingeunda tume. Tume imekuja kusema hivi kuna watu 518 wameuawa. Kwa tume imesema hivi kuna kesi ya kujibu. Sasa tunatafuta ushahidi. Sijui umeelewa? Unajua kuna upofu Mungu anaweza kukupiga. Mimi nakwambiaje, katika maisha yako mtumaini Mungu. Ukiona unaingia kwenye matatizo kwa sababu ya kumtumaini Mungu, jua kuna mlango wa baraka unakwenda kufunguka. Kabisa nakuhakikishia. Mimi sio mkamilifu sana. Mimi namzingua sana Mwenyezi Mungu kila siku. Mimi sio mtakatifu, lakini namjua Mungu. Ninamjua Mungu. Mimi namjua Mungu. Kwamba ni baba yangu. Ni mtu tunaheshimiana. Mimi namzingua sana. Hata jana nimemzingua, nikamwomba msamaha, asubuhi nimemzingua nikamwomba msamaha. Tunaenda naye hivyo pole pole, tutakuwa utukufu hadi utukufu, si ndio? Hivyo hivyo mdogo mdogo. Kama jana nitaka kumzingua nikamwambia Mungu ni Boni kanisababishia. Mungu
Akaniambia unaanza mambo kama Adamu na Eva hapa.
Mungu mwema sana. Chande amesema kuna watu wamekufa 518. UVCCM kabla ya Chande walikuwa wanasema hakuna watu wame. Ukiona serikali inasema kuna watu 518 wamekufa, fanya times 30. Fanya mara 30. I'm telling you. Yaani ukiona Chande anasema hivi, yani serikali imekubali, vyombo vimekubali, sema 518. Kaka, maana yake ni kwamba zidisha mara 30. Vifo vingi. Ukisema ni vifo 518, sasa akasema hata hivyo tunapendekeza. Tunapendekeza nini mzee? Tume ya uchunguzi. Kaburi akatoka anapigia upatu. Hiyo tume ya uchunguzi sasa itawaita watu. Alafu inasema ripoti mahali fulani kuna vikao vilikuwa vinafanyika kwenye nyumba fulani mita 10 kutoka kituo cha polisi kwa miezi karibu 6, eti polisi hawakujua. Chande alikuwa anasema hivi, alikuwa anamwambia rais kwenye ripoti hivi, huyo IGP uliye naye, huyu DCI uliye naye, na polisi wote mkoa wa Dar es Salaam na polisi wote Tanzania hawatakii kuwa ofisini ndani ya dakika moja. Kuna siku utatekwa kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanapangwa na hawakujua. Sisi tume tumejua. Unajua maana yake nini? Ukisoma pale maeneo ya Ufipa ni ile ofisi ya Chadema ya zamani. Asema tume hiyo iundwe. Hiyo tume sasa ikachunguze kwamba kauli kama no reforms no election ilichochea, kuna watu walilipwa, kuna watu walifanywaje, sentensi ambazo zilimeongewa na UVCCM. Tatizo la nchi
Watu kulipwa, sio watu kuandamana. Tume imesema yenu hiyo tena yenu kwamba kuna makasiriko, kuna mangununguniko, chaguzi zimekuwa zikiibiwa, watu wamekuwa wakitekwa, wakiuawa, watu wana hasira. Alafu watu walio na hasira, ndugu zao wameuawa ndugu zao wamepotea, watu wao hawawezi kuwa na hasira ya kuandamana kudai uchaguzi huru. Ndugu zangu, walioiba uchaguzi na walioumiza watu wanatafuta justification ya kuonekana wema. Nawahakikishia hawataenda mahali popote, mtamwona Mungu. Nawahakikishia. Wanapanga mambo mengi maovu. Lissu yuko mahakamani, hawamleti. Wanatafuta namna mpaka hata kufuta chama hiki. Hatari kubwa mtakaofanya ni kufikiri mkifuta upinzani mtakuwa salama. Tena shukuruni Mungu uwepo wetu sisi, kwa sababu tukiwaona hamueleweki kwenye sera zenu na mambo yenu ya utawala, tunawaita watu hadharani na mnarekodi mikutano yetu, tunaongea na kuwakumbusha. Siku mkiua upinzani, watakuja watu ambao hamwajui, watatokea vikundi ambavyo hamvijui, vitaharibu taifa hili. Bob Marley alisema mtu mwenye hasira ni mtu mwenye njaa. Upinzani huu sio sababu kazi, yani sisi ni peace alternative. Unapoona vyama vya siasa vinakuja majukwani, nawahakikishia mimi kwa jina la Mungu, kama wangekuwa hawajafunga shughuli za siasa za Chadema na Chadema ikawa inaendelea na mikutano yake, pengine watu wangepumua kwenye kusikiliza wananchi wanaisema CCM, pengine siku ya uchaguzi wananchi wasingeandamana. Lakini walipotuondoa sisi, wananchi wanaona hakuna alternative. Na ukiondoa alternative ya wananchi katika vyama vya siasa, unawaambia watafute njia mbadala. Ni jambo dogo la kufikiri, alihitaji PhD, linahitaji uelevu. Zamani sisi kule bungeni, mimi nilimwita waziri mkuu nani Pinda ule mwongo. Nikasema hakuna mtu muongo kama wewe duniani. Si mnakumbuka? Pinda kunitumia watu waje wanikamate. Kutoka ndani ya bunge, niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu, spika akaniandikia kimemo, msaidizi wa waziri mkuu atakutafuta. Niko kantini, msaidizi wa waziri mkuu akaja. Kaambia mheshimiwa waziri mkuu anakuita. Nikaenda ofisini kwake. Nikaambia nimekuja mzee. Akaniambia Lema, umesema mimi ni muongo kwa ujasiri sana mwanangu. Hebu niambie uongo wangu nini kuhusu maandamano yaliyotokea Arusha yale ya 2011. Nikamweleza. Akaniambia hivi, mwanangu, nimekuelewa. Tuna tatizo moja baya sasa hivi nchi. Tuna watu idara ya usalama wa taifa huko chini, badala ya kuleta ripoti za uhakika na za uadilifu, wanaleta ripoti ambazo wanafikiri zitatufurahisha na zitatukosesha kuongoza vyema. Akaniambia sitakudai ushahidi bungeni, na wewe ipotezea hiyo hoja na spika anaipotezea. Nikamwambia mzee, tumeelewana kikubwa, tukapeana tano. Toka siku hiyo mimi na Mizengo Pinda tukawa marafiki. Nikiwa bungeni tena mimi nikasema kuna siasa za udini zitatumika vibaya wakati ule Dr. Slaa anagombania urais. Nikasema huu Rais Kikwete atapeleka nchi pabaya. Nikaonesha DVD. Nikasema na ushahidi ya kampeni zinafanyika misikitini zile Dr. Slaa. Bunge likasimama lote. Wataka kuninyongo. Tunakupa siku 7 ulete ushahidi wa bunge za chama. Nikamwambia siku 7 nyingi, nipende dakika 7 niende ghetto nilete ushahidi hapa. Peoples, Speaker Werema ni Werema nafikiri, akaniandikia memo, akaniambia usiongee chochote, kuna utaratibu tunafanya. Mwenyekiti.
Mbowe wakati huo akiwa kiongozi bungeni akanifuata akaniambia, Mheshimiwa Spika Makinda ameomba umuoneshe Lukuvi hicho ulicho nacho, waone kama kina athari ya kulipasua taifa, maana umejiamini sana. Nikamwambia mwambie Lukuvi tukutane ofisini kwake huko. Tukakutana, nikafungua kompyuta, nikaanza cha kwanza, ya pili, ile kampeni ya kura ya maslahi, naikumbuka. Cha tatu, kwa ajili ya utaifa, hii acha. Nikaacha. Maana yake nini? Kuna mambo tunajua ya kwamba yakiendelea kupasuka zaidi yataharibu nini? Nchi. Sasa watu wa Arusha, mbele sio parahisi sana, lakini tunapamudu. Tunapamudu. Zitakuja taarifa za kusemesha wakati mwingine. Msivunjike moyo. Mlipofika ni karibu kabisa na mafanikio. Hamshindani tena na CCM. Tena. Tena. Hapa kuna mbunge hapa, nyama choma huyo ni mbunge huyo. Kuna mbunge hapa. Mtoto huyu vipi? Mbona ashikiki? Hashughuliki mtoto malizia. Kuna mbunge hapa? Hakuna mbunge hapa. Yaani hapa iwekwe kura hapa. Mlema na yule. Mimi ndo zangu Canada huko napigia kura kwa Twitter. Ndio alishinda mimi. Yule. Yule nyama choma yule. Na nyie watu kama sio maboya nyie. Subirini nyie kama sio maduanzi nyie. Hivi mnaendaje kwenye hizo game za kishamba shamba nyie? Arachuga mmekuwaje? Mnaitwa kwenye nyama choma, nyama choma, nyama choma. Mmekuwaje arifu? Hivi mimi nilikuwa mbunge wenu kwa nini? Haki ya Mungu nitafutie jimbo pwani huko. Haiwezekani bana mimi nyie. Mambo gani hayo? Mnapelekwa kiduanzi tu. Arusha kesho kutakuwa na tamasha la kuchoma nyama. Na nyie mlivyokuwa maduanzi mnaenda. Mnaenda kula matambiko yale. Ndio maana mnazidi kuwa hampati hela. Wewe hujawahi kujiuliza kusudi la mtu la kuchomea nyama mji mzima ni nini? Hivyo hujawahi kujiuliza wewe? Na maagano ya ushirikina wewe inafanywa kwenye nyama na damu. Hamjui, mnaenda tu pale. Halafu ati mnatoa na maoni, nyama ilikuwa tamu sana, nyama ilikuwa tamu. Unajua nyama tamu wewe? Huu boya kuanzia leo mwisho huu. Mimi yaani mnakuwaje? Boni amekuja hapa akasema zamani ulikuwa ukisikia Arusha na ameiona Arusha. Kweli sikufichi. Siku hiyo mkutano leo utakuwa mkubwa. Na nyinyi waandishi wa habari njooni mpige picha watu. Pandeni hapa mpige picha watu. Panda hapa, panda, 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 panda. Piga huku. Na wewe panda, na wewe panda. Mumpelekee nyama choma. Na nyinyi mmekuwa kwenye nyama choma nyinyi. Panda mchukue watu. Panda. Anzia huku. Wewe vipi mbona mkuda? Zunguka kote hivi kama pia. Wewe godi vipi? Hey, people! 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 Sasa nasikia mnasema mafuta, sio? Nataka niwaambie kitu kimoja. Sikiliza kwa makini sana. Peoples. Tulia hapo. Wapiganaji naomba utulivu hapo tafadhali sana. Wewe kamanda wangu tulia tafadhali. Peoples. Mmesikia maazimio ya kamati kuu, si ndio? Mmesikia, sio? Katiba mpya na tume huru. Angalieni ulaghai mwingine. Tume ya Jaji Chande imesema katiba ipatikane mpaka mwaka 2020 ngapi? Wajua maana yake nini? Wajua maana yake nini? Katiba mpya isipatikane. Sababu 2029 kuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Umeelewa? Kwa hiyo ukianza huo mchakato wa tume ukianza mchakato wa tume ya katiba
Ukasema ipatikane mpaka 2028. Ikitokea dosari yoyote, swala la uchaguzi ni swala la kikatiba kuu. Maana yake mtaenda 2029. Kama mjapata mwafaka wa tume huru na katiba mpya, maana yake mtasema tulaze kiporo, tumalize uchaguzi, baada ya uchaguzi tumalizie. Sikiliza. Sikiliza. Maana yake tume inasema hivi, wananchi wajiandae. Yaani tume kwa lugha nyingine ilikuwa inawaambia hivi, wananchi mjiandae kuandamana maandamano ya amani tena mwaka 2030, kwa maana CCM hawana mpango wa kuleta katiba mpya. Na utashangaa unaona viongozi wa dini wanasema kwamba mapendekezo ya tume ni mazuri sana kwa matatizo ambayo yameikumba Tanzania. Mchakato wa katiba ulitakiwa kuanza sasa na tume huru ya uchaguzi. Na kama tunaongea maridhiano, maridhiano ya kwanza ya msingi waliopaswa kuyafanya ni kuleta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wananchi wakiiona sasa katiba mpya, mchakato wake unafanyika sasa na tume ya uchaguzi unafanyika sasa, hawa wananchi wanaweza wakasema pengine tugange yajayo, tufunike yaliyopita. Kwa ukitaka kwenda kwenye maridhiano ya kina, sio wasema na ukisikia viongozi wa dini wakiongelea wanafikiri maridhiano ni kumtoa Lissu jela. Maridhiano sio kumtoa Lissu jela, maridhiano ni kurudisha taifa katika msingi wa sheria, haki na utaratibu. Na siku zote mimi nimewaambia, hamwezi kuwa na uchumi bora kama hamna msingi wa sheria na katiba nzuri. Ndugu zangu, mimi familia yangu iko Canada. Wasemaga yeye anaongea tu familia yake iko Canada. Yaani mimi ningekuwa na uwezo, mimi Godbless Lema ningekuwa na uwezo, watoto wenu na mimi nyie na wake zenu ningewapeleka mbele kabisa, ningewapeleka mbele. Kuna humanity, kuna ubinadamu wa hali ya juu katika kitu kinachoitwa maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu. Tulikuwa tunaongea na Bob, namwambia unajua mbwa, na nilishasema hapa, ana thamani kubwa Canada kuliko binadamu alivyo na thamani hapa. Ukipiga mbwa akalia, jirani yako akasikia, akapiga simu 911, zitakuja gari tatu: zimamoto, gari ya polisi na gari ya kudili na watu waliochanganyikiwa. Unaonekana umechanganyikiwa. Alafu yule mbwa atachukuliwa, anapelekwa kwenye kituo cha kulelea mbwa wenye msongo wa mawazo. Nakwambia msongo wa mawazo. Alafu wewe utapelekwa polisi, alafu utapelekwa kusoma wiki 2 ama wiki 3 certificate ya upendo dhidi ya wanyama, usomee cheti cha kupenda wanyama. Alafu taarifa yako itaingizwa kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukienda kuomba kazi mahali popote, unakutana kiambatanisho kimesema huyu amesoma vizuri, lakini ana tabia ya kupiga mbwa. Hata hivyo tumeshampeleka kusomea habari ya kupenda wanyama. Mtu anayependa wanyama anaweza asikuajiri kwa sababu ulipiga mbwa. Hapa maiti zinaokotwa barabarani zimekata kichwa, taarifa habari inatoka kilaini kama mtu ameangusha parachichi. Bullshit. Mimi juzi nikiwa Canada, nimesimama hivi nyumbani, kuna basi inapita, school bus inachukua watoto wa shule mitaani. Kuna basi lingine linapita linachukua mbwa. Mbwa anapelekwa na wenyewe kwenye shule yao kwa sababu hawezi kuachwa nyumbani wenyewe. Kwa jioni mnaporudi nyumbani na mbwa na wenyewe wamebeba kwenye school bus, wanachungulia dirishani hivi kama watu. Najenga hoja hii kwa sababu gani? Sikiliza. Sijengi hoja hii kuwafurahisha. Nachojaribu kusema ni kwamba hamwezi kupata maendeleo kama thamani ya haki ya binadamu haijawa ya kina katika watawala. Ili binadamu aweze kuendelea, kiongozi kwanza lazima awe na upendo, huruma kupita kiasi. Mpende jirani yako
kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa mnasema mafuta yatapanda. Irani jana usiku na Marekani wameshambuliana huko Strait of Hormuz, sio? Na kila wakishambuliana ile kwenye ule mfereji wa Strait of Hormuz, 20% ya mafuta yanapita pale. Wakishambuliana mafuta yanapanda bei kwenye soko la mataifa. Yakiongezeka kwa 20%, hapa wanalazimika vile vile kuongeza. Lakini ungekuwa na utawala unaofikiria, wangefanya nini ili kuepuka bei ya mafuta, no, hata bei ya mafuta na bei ya bidhaa kupanda? Wangefanya nini? Mafuta yanayotumika kwa usafirishaji ni diesel. Ungeweza kuondoa kodi kwenye diesel. Ukiondoa kodi kwenye diesel, maana yake ni kwamba mafuta yakauzwa kwa bei ile ya awali kwa chini kidogo, maana yake nauli ya daladala haitapanda, maana yake mashineni hakutapanda, maana yake usafirishaji wa vyakula hautapanda, sio? Maana yake ungeweza kusema tutaacha hii percentage ya ongezeko iliongezeka kwenye
Petroli, mafuta
petroli hayatumiki kwenye magari makubwa ya usafirishaji, sio? Lakini hawa raia wengi wanaotumia daladala na nini, ukasema hawa diesel tutaishusha chini, maana yake mahindi yatafika hapa kwa bei nzuri. Jana mimi nimepanda Bolt kutoka Oysterbay mpaka Kawe, maeneo ya 777. Miaka yote, I don't know, usiku leo alfajiri nimechukua taxi kutoka Oysterbay mpaka airport. Siku zote nilikuwa nikiita taxi ni 16,000, 17,000. Nimefika pale nimelipa 32,000. Ongezeko la 15,000. Nikataa kuona dereva ameniibia, nikakumbuka mafuta yamepanda nini? Bei. Haya mafuta haya kuna tozo nyingi tumeshasema. Na kwa sababu kuna ugumu wa maisha, wangeweza kutoa baadhi ya tozo kwa ajili ya kusubsidize. Lakini wangeshindwa kutoa tozo kwenye mafuta, for example kama ya petroli, wangeweza kwenda kwenye diesel. Ukiondoa kodi na ukapunguza thamani ya tozo nyingi kwenye diesel, maana yake unafanya usafiri wa daladala unakuwa mwepesi, usafirishaji unakuwa mwepesi. Hawawezi kuwaza hivyo. Kwa sababu gani? Kama mtu akichinjwa hawawazi. Wewe ukilalamika bei ya mafuta unataka awaze, wewe ndio utakuwa bora
kufikiri kutaka awaze.
Sio, umeelewa? Kinachotokea ni kwamba kuna mambo
Kawaida
mengi ya hatari kuliko hali tunayoipitia. Kwa hali ya hatari imekuwa kawaida kwetu. Ndio maana ukisema mafuta yamepanda bei, kesho bei ya ongezeko la mafuta. Kwa sababu gani? Kama jirani yako alipochinjwa haukujali au kuumia au kunungunika, haya mafuta taka. Kwa anayepandisha bei ya mafuta ama gharama za maisha sio serikali, ni mwananchi ambaye amekubali kuwa mpuuzi katika kutafakari na kufikiri mambo mema ya nchi yake, sio serikali. Ndugu zangu, kule South Africa kulikuwa kuna msemo Pretoria kulikuwa, ukimshika
Mjamaika au ukimshika Malawi, polisi walikuwa wanasema ukimshika Malawi utamwambia nikukute polisi. Malawi anaenda kukaa polisi, hata toka polisi mpaka yule polisi, hata kama kesho yake. Malawi kwa ni mtu bora. Anasema ukimshika Mtanzania wanakuja kama nyuki, umeelewa? Lakini baadaye wanamwacha mwenzao kwenye matatizo.
Ukimshika Mjamaika ama Mnigeria atauza figo yake kupigania haki. Kiwango chenu cha kudai haki kisipokuwa cha juu sana, mambo mengine yote mnayopata ni halali yenu. Kupanda kwa bei ya vitu madukani ni halali yenu. Watoto kusoma vibaya ni halali yenu. Kwenda hospitali mke wako anakufa kukosa matibabu ni halali yenu. Kuanguka huko barabarani kwa sababu ya njaa ni halali yenu. Kukosa ajira na kukaa kwenye toa vijana wetu ni halali yenu, kwa sababu kuna mambo ya msingi mlipaswa kuatilia maanani ili wajue kwamba nyie sio wajinga, mliyapuuza kama mauaji na mateso. Sijui kama mmenielewa.
Sio, umeelewa? Unajua huu mfano natoa, mke wako akishika simu yako akakuta message imeandikwa "Honey, I miss you", na sio yeye ameandika, alafu akasema naona shetani anakufuatilia, alafu akaishia hapo, unajua maza ana noma, sio? Baadaye akakukuta unaongea video call. Sifanyagi hivyo nje, sio mnanitolea macho kwa fundi sawa hapa. Natoa mfano hapa. Alafu akachukulia poa. Kuna siku mwanaume anaweza akapeleka girlfriend nyumbani kwa mke wake. Siku ya kwanza ulipodhulumiwa, uliakti kwa kiwango gani? Ulichukua hatua kwa kiwango gani? Jambo la msingi la mambo yote mnayodai, mafuta nini, tuko serious katika mambo mengine ya msingi. Rai yangu kwenu watu wa Arusha, tuendelee kwa mfano, na viongozi wangu wa wilaya, fanyeni mikutano jimbo zima. Mimi nimepangiwa, hapana, hawajalala, tulikuwa tumefungiwa mikutano hapa, tungefanyaje? Na nyie ikiitwa mikutano njooni kwa wingi kama hivi. Hawa huu mkutano leo wanalala na ndala hao, nakwambia watalala na ndala, na walikuwa wanauzuia zuia makusudi, sio? Na mimi nikasema siandiki mahali popote. Ningeandika tu mtandaoni tumezuiwa, mngeanza kupata hofu. Nikasema siandiki, siandiki, andiki hapa, ninunue kile kinini kile dawa mende kile, ningekuja kuhutubia hapa, kuja kuhutubia, kwa sababu nimegundua kuna mambo tuliendekeza yamekuwa normalized. Rafiki zetu walishikwa wakauawa, tukalia, tukatuma salamu za rambirambi, tukakaa kimya. Watu wetu wameshikwa wamefungwa, tumelia, tumekaa kimya. Juzi hapa ameuliwa Banjo. Mimi Banjo hakuwa rafiki yangu. Banjo 2010 yeye na Eugene na nani yule na nani na Eugene tulipigana nao pale halmashauri, mimi na Banjo alikuwa yuko kani ya Batilda Buriani, ndio alikuwa vijana wa Batilda kwenye kampeni, walikuwa na ndio nakumbuka, walikuwa na jibu, tukapigana nao pale, lakini Banjo ameuawa kinyama, katobolewa macho, kavunjwa viungo. Mnasema oh, historia yake huko nyuma ilikuwa mbaya. Hata mwenye historia mbaya apite kwenye mkondo wa sheria. Mkiendekeza watu wenye historia mbaya wachukuliwe kiholela kiuni, kitakachotokea wewe mwenye historia nzuri utachukuliwa kiuni, utauawa, na watasema una historia mbaya kwa sababu historia yako hatuijui, kwa sababu una kitabu umeandika historia yako. Hivi leo sasa hivi, hebu njoo kamanda, njoo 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 njoo. Hivi sasa hivi huyu ashikwe na polisi, wampeleke huko chini huko Buri yetu, wampige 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 afe. Polisi watamhitaji huyu? Wasema jamani, taarifa habari. Akiongea na vyombo vya habari, RPC wa mkoa wa Arusha amesema kwamba kijana huyo mwenye roho nzuri sana ambaye hakosi ibada siku yoyote ya Ijumaa ameuawa kimakosa, na hata hivyo askari hao wameomba, wametoa pole, wanasema hivyo ili wasiwe na noma, huyu tunamtafutia nini jina baya. Alikuwa anatafutwa na polisi muda mrefu Singida, na bahati nzuri ameingia kwenye mikono ya sheria. Tunawataka wananchi mtii sheria bila shuruti. Mchungaji anakuja naye anasema Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina lake libarikiwe. Tunazika. Ukiruhusu polisi wakawa wanachukua mtu barabarani, hata kama alikuwa na historia mbaya, wakaenda wakamalizana naye, zamu yako inakuja, zamu yako inakuja. Na yeyote anayesikia maneno haya, ukiona jirani yako anaonewa, aonewe kwa haki. Ndio sababu hata ukikuta CCM anaonewa na ukaona anaonewa, mwambie sawa, hata kama amekosa, tafadhali hebu au kwa mujibu. Na ndio sababu kuna polisi, kuna mahakama. Anayeweza akasema huyu ni mwizi, huyu ni muuaji, ni mahakama peke yake, peke yake, peke yake. Kuna vijana wengi wamekufa hawakuwa majambazi, na kuna majambazi wako nje wajafa kwa sababu hawajakamata. Naongea uongo? Nimeona Clouds wanafanya kampeni maoni ya watu. Ndugu zangu, mimi na picha hapa, Na picha nimepiga siku ile tarehe 29, baba wa kiongozi wa PCU kanda ya kaskazini, PCU ni Presidential Security Unit, baba wa kijana ambaye mtoto wake ni mlinzi wa rais kanda ya kaskazini alipigwa risasi Ngaramtoni. Mimi nimekwenda kumsalimia mama, na leo nitaweka hiyo picha mtandaoni. Mimi nimekwenda kumsalimia mama, ndio anatoka Machame, analia. Mimi nimeongea familia, nimeenda pale, sikuwahi kutaka kusema hili. Huyo kijana baba yake naye alikuwa idara ya usalama wa taifa, akastaafu. Mtoto wa huyo baba, mtoto wa huyo baba ni PCU, PCU tena wawili. Sasa Jaji Chande huyu naye alipewa 500 aandamane na simu. Katika ile tume kuna mali wakati tume inazunguka, sikiliza, tume inazunguka, ilikutana na mama mmoja anasema hivi, nilipelekwa mochwari nikiwa hai. Walipoona yale mama ameanza kwenda, wakasema hivi, kwa sababu ya privacy, ya kulinda haki na siri, haya mambo sasa tutayafanya bila waandishi wa habari. Nyie si mnataka ukweli? Kama ripoti ya tume mnakuja kuisoma na kwa nini waliotoa maoni kwenye tume wasingesikilizwa hadharani? Hivi sikiliza, mimi nikienda kanisani nikaoa, ama wewe Abdalla ukienda msikitini ukaoa, shehe akakupa mke ukaondoka, alafu nyie wote mkijua Lema mke wake ni nani? Neema. Nyie mkimwona Neema ana mimba mtaona cha ajabu. Mlitarajia Neema afanye nini? Si ndio? Jamani, hivi swala moja, nyie mkimwona mke wangu mimi ana mimba hapa mtashangaa? Mungu wangu, Mungu, Lema mtukutu, aya, ikafanya nini sasa? Mtoto watu alikuwa modo kashamwari. Mungu wangu, Lema mtu mkatili sana. Aya, polisi lazima mkamate, wasisaidie maita lazima mkamate. Mkimwona na mimba mtajua Lema ameanza kufanya shughuli zake sawa sawa. Sasa niye tume mlikuwa mnajua mtakuja kusema kabisa kwamba matokeo ya tume hadharani, si ndio? Kama mlijua mtakuja kusema matokeo ya tume hadharani, kwa nini wale kwa mnawaoji wanaongea, kwa nini wasingeongea hadharani? Alafu hukumu sasa itoke kutoka hadharani. Hivi kwa mfano tume inasema tumepokea maoni ya wananchi 1000. Sasa UVCCM wako wangapi? Si wanatuma maoni? Hivi sikiliza, mimi sasa hivi hapa Boni, kwanza leo utakuwa mwenyekiti wa Noel, utakuwa mwenyekiti wa tume, Baba Boni utakuwa mwenyekiti wa tume. Nataka mpokee maoni kuhusu mambo yanavyoenda, alafu muite watu. Namuita Noel, alikuwa Bavicha. Noel katoe maoni. Mungu wangu, Jaji Chande, Jaji Chande, jamani, jamani, mimi nililipwa, nilipolipwa nikaambiwa nikaandamane. Huyu ni Chadema anatoa maoni kwa Boni, Boni anaandika, alafu Boni anakuja anawaambia tupokea maoni kwa wananchi. Wewe jaji, wewe nani boya hivyo? Yaani hivi mmeelewa? Hivi sikiliza, Chadema ikisema inapokea maoni kuhusu katiba mpya, watu wa kwanza kuwahimiza waje watoe maoni ni watu gani? Watu gani? Tukiita mkutano wa chama leo, tumewaambia viongozi wetu mkutano wa chama na kuja na mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Taarifa kwanza kabla ya kwenu inaenda kwa viongozi wa kata kwa message, kuwa na mkutano. Sasa hayo maoni uliokuwa unayapokea ambao utakuja unatoa hadharani, hayo maoni tulitaka huwa unayapokea hadharani. Usiwapange wachungaji na mashehe watetee tume ambao wao wenyewe hawaje. Eti shehe na pastor anasema hii tume italeta, yaani haijasoma kabisa, hawajaiona tume. Si siri, ni ya rais. Anatokea askofu anasema hii tume imeleta mwafaka mkubwa. Baba askofu, umeona wapi wakati haijasoma? Kwa nini mnatupanga? Kwa nini mnatupanga? Sijui mmeelewa? Sasa hiyo sio tume, yale sio maoni. Alafu Samia anasema hivi, hii
Maoni haya ni yangu.
Yake. Alafu nyie Chadema mna kierere nyie. Wewe bwana una kierere wewe. Yale maoni sio ya mtu yoyote. Kaburi ana kierere. Nyalando ana kierere. Yale maoni ni ya rais. Alafu Jaji Chande anamwambia rais,
unda tume ya maridhiano, unda tume ya uchunguzi.
Mnaona anakuelekea? Mnaona anakuelekea? Mmeshaona anakuelekea hawa? Ndio maana juzi mkuu wa mkoa wa Tabora yule akatoka na sinema nyingine. Kuna mtu ameonekana kwenye TV huko, umemwona? Anasema
nisamehe sana, nisamehe sana mkuu wa mkoa, mwambie na Mama Samia nisamehe.
Dili ile, dili mchezo ule. Kama unaangalia sinema za mafia mafia unajua mchezo ule. Alafu anasema mchongo, anasema hivi, sikiliza, anasema hivi. Anasema hivi,
tulipompekua pekua zaidi,
anasema sio RPC, ni mkuu wa mkoa. Anayetakiwa kusema shutuma za mtu ni nani?
RPC. Mkuu wa mkoa anasema hivi, tulipompekua pekua zaidi, tukamkuta na message anawasiliana na nani? Na Mange Kimambi, lakini na Heche, lakini Heche hajawahi kumjibu.
Lakini baadaye hawa watakuja kukuta Heche alimjibu moja. Wauni hawa. Sijui kama Arusha ameelewa. Maana yake sasa, yes, mkuu wa mkoa amesema sasa hapo RPC na CO wataingia, watachukua ile simu waipekue zaidi.
Watasema hata hivyo Heche alimjibu moja. Na Heche akimjibu moja ni makamu mwenyekiti.
Alafu tume ya uchunguzi ile unafikiri wahoji wakina nani? Wakina no reforms no election wakina nani? Si nyie na sisi. Yaani je, mjaelewa na kuelekea hawa? Sikiliza.
Hawatakwepa adhabu ya damu waliomwaga. Hawawezi kukwepa.
Hawatakwepa adhabu ya damu waliomwaga.
Hawatakwepa. Hawatakwepa.
Na kila, sikiliza hii kauli
ya mamlaka ya Mungu hii.
Na kila anayeshiriki kufunika ubatili,
mauti itamfika nyumbani kwake na watoto wake na wake zake kuanzia sasa. Kila anayeshiriki. Kila anayeshiriki.
Video zipo, watu wanapigwa risasi, wanauawa, watoto wadogo. South Africa walikufa watu wengi. Mandela alivyotoka jela akafanya tume ya maridhiano ya ukweli na haki,
kwa sababu waliongea ukweli.
Hamwezi kufikia muafaka kama muongea ukweli.
Na msingi wa kwanza wa ukweli ni toba, kweli na haki. Toba, kweli na haki. Juzi rais anasema mbele ya Ruto kwamba hao wanaopiga piga kelele wakija Kenya finya, na mimi wakija huku finya. Muombeeni rais kwa kauli ile. Muombeeni umama. Kauli mbaya kabisa.
Kenya huko vyombo vya habari ni hatari. Maana yake nini? Fikiria hivi, kwa hiyo kauli anaondoka mtu kutoka Rwanda ama Burundi, anaenda anampiga mwanaharakati yoyote wa Tanzania risasi pale Kenya, anakufa.
Samia anakwepaje hiyo lawama? Nilimuona Ridhiwani siku moja miaka ya nyuma anaongea kwenye TBC wakati baba yake anatoka kwenye urais. Ridhiwani anasema hivi, kanuni ya kwanza ambayo rais anaambiwa anapokuwa rais ni kwamba mzee, unapoongea kauli yako ni kama sheria.
Kuna saa unaongea hivi, unaongea hivi, unaongea hivi
hivi, huyo Lema hapo Arusha mmemshindwa kabisa.
Anaongea tu mbele ya
hapo, yuko RCO, yuko DCI, yuko nani.
Rais anajua ameongea kawaida, kumbe ametoa maelekezo ya wewe kuuawa. Sikiliza, mimi ukija nyumbani kwangu wewe, alafu nikamwambia mke wangu hivi,
huyu Abduli huyu ni rafiki yangu, lakini ana mkono kwa makini.
Unajua hata ukiomba uende chooni, mke wangu anaweza kuambia choo cha ndani kimeharibika, kakojoe nje shemeji. Sinaongea bongo? Rais unapokuwa unaongea hadharani ama mwenye mamlaka ama kwenye kikao chochote, unapaswa kuwa makini.
Kwa sababu mimi niliwekwa jela miezi karibu 5, nakumbuka Magu alipiga simu kwa RPC hapa, nani kipindi kile, nani RPC alikuwa nani? Msahau, yuko Dodoma huko. Akasema tu huyo Lema mmemshindwa kabisa. Nilichukuliwa na pira kule kama Usama. Mzee. Baadaye nakuja kufuatilia, mbona hili jambo linakuwa zito sana na kawaida tu, mimi nimeota tu. Bwana amenichukia akaniambia ngoma itakuwa hivi, itakuwa itanyanyuka. Nimeota tu. Sikiliza. Lakini yale mateso mpaka mahakamani nilikutana nayo. Kwa unapokuwa ni kiongozi wa nchi, hatumtambui sio? Lakini si ndio amejilisha kiapo. Unapokuwa kauli zako, hebu imagine kwa mfano Kenya, Tanzania na Kenya wanagombania pia soko la uchumi la utalii. Kenya wanajua Tanzania passport yenu sasa hivi iko ranked. Ranked ni yani thamani yake imepewa na passport kama ya Yemen na Somalia. Yani yule Mtanzania ambaye passport ilikuwa inatumika duniani kwa sababu ya nini? Leo passport yako ukitoa uhamiaji nchi mbalimbali wanakurank kama mtu wa Yemen. Yaani sasa hivi wewe ukikimbia hapo ukaenda Kenya ama Zambia, una qualify kuwa mkimbizi, UNHCR wanakupokea kwa sababu wanajua watu wanatekwa, wanauawa. Passport yetu imechafuka duniani kote. Fikiria leo hiyo kauli. Fikiria wapinzani wa Ruto Kenya, wa Ruto, sababu Samia alisema leo asubuhi tulikuwa tunaongea na Ruto namna ya kuwashughulikia hawa vijana, si ndio kasema hivyo? Sasa wapinzani wa Ruto wanaogombana Ruto mwakani wanaamua kuua Tanzania wanaotafuta ukimbizi Kenya watano. Katika kuua hao wanaua na Wakenya watatu kwenye ule mkumbo. Kenya itatawalika. Kitu kibaya kitakachotokea kingine unajua ni nini? Wakenya na Watanzania, nyie wananchi wetu wenu wakiuawa kule Kenya, nyie mtaanza kuwawinda Wakenya wanaokuja hapa, na Wakenya wakiuawa hapa, nyie wenyewe wataanza kuwawinda Watanzania walioko kule. Unaweza ukasababisha vita kikanda kwa sababu ya kauli. Alafu pale kulikuwa kuna wanaume wamevaa suti wakapiga makofi. Hamkuona nyie? Kauli ya hatari. Fikiria, fikiria wapinzani wa nani ama wapinzani ndani ya CCM wasema, oh, wameingia kwenye 18, twendeni Kenya. Hawa vijana waliokimbia wanaogopa kukamatwa, kutekwa, wako wa kutosha hapo Nairobi, wako wa kutosha Nairobi, wengine wako Zambia, wengine wako wapi, sio? Wanafika pale, wanasema Ruto kaua. Ruto anasema uchunguzi utafanyika. Kenya wanaamua maandamano. Kenya wakiamua maandamano, katika hiyo sakata walikufa na Watanzania, Wakenya watatu. Wakenya wanatafuta Watanzania kule, Watanzania wakiuawa kule, Watanzania wanasema hapana, tunalipiza kisasi nyumbani, hawavuki mpaka, hatuvuki mpaka. Kunakuwa na tension, hakuna biashara. Kenya wanasema hii imefanywa kazi na Watanzania. Kelele inakuwa kubwa. Watalii wa Kenya watakachofanya nini? Ni kampeni kwamba Tanzania sio nchi salama. Wameanza kupata watu wao ndani ya mipaka ya nchi nyingine. Kitakachotokea, utalii unashuka kama ambavyo umeshuka sasa. They don't know man, hawajui, hawajui. Kazi yao ni kuja hapa, wanatega Land Cruiser, utafikiri wana rekodi send off.
Lema anasema nini?
Lema Boni anasema nini? Polisi, tunasema kwa ajili yenu nyie polisi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mmeingizwa kwenye dhambi ambayo ilikuwa ya kwenu. Dhambi mliofanya tarehe 29 ilikuwa ya kwenu, mmeingizwa na wanasiasa. Na mkitaka kujua wanasiasa ni wabaya, presha inavyozidi kuwa kubwa, watawatoa kafara. Take my word, watawatoa kafara. Na wale wakubwa wakiona hali ni mbaya, watasema mimi nilikuwa ofisini, watatoa kafara wa chini. Ndiye mnatumika na wanasiasa kwa sababu mna mishahara mibaya, mna hali mbaya, watu wenu wanasoma shule za kawaida. Nyie mnatakiwa, nyie ni sehemu ya jamii inayoteseka, nyie ni watu mnaumia, nyie sio maadui zetu, nyie ni marafiki wapigania haki. Kuweni waungwana, pendeni haki kuliko mshahara wa milioni 1. Ukikosa hiyo kazi, Mungu atafungua njia nyingi, njia nyingi, njia nyingi.
Mimi nilikataa ubunge hapa fande, hapa nilikataa ubunge. Mimi hapa nilikuwa naokota ubunge hapa kwa Magufuli. Nikamwambia siwezi. Tena siku hiyo sikujua simu ilikuwa imewekwa loud. Nikapigwa na mtu mmoja. Kaambia Serema, nataka hapa. Nikasema huyo boya hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama, hawezi kuwa kiongozi wangu. Ikakata simu, nikaambiwa simu ilikuwa loud. Nifungia break Kajiado. Kajiado kule. Nilikataa ubunge hapa. Nawaambia huu ni ushuhuda, huu ni ushuhuda, huu ni nilijua nimeisha. Sababu nilikuwa nakimbia sijui enda, nilikuwa naokoa maisha yangu, nilitoa watoto shule. Polisi na hapa ushuhuda na nyie mniige mimi. Nilipokimbia ile dhulma mimi, njia ambazo Mungu amenifungulia huko mbele huko. Oh, aisa niko vizuri. Mangi niko vizuri. Vizuri, niko sawa sawa. Yaani niko sawa sawa yani. Nachosema ni nini? Nilikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijaona mtoto mwenye haki akiomba chakula. Hawa polisi, idara ya usalama wa taifa, hawa vijana wa chini wanapelekwa fronti, na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamefuata mashinikizo ya kisiasa. Na sasa pressure inavyozidi kuwa kubwa, watakaa hivyo, watafikiria tunafanya nini. Sitashangaa nikisikia Wambura wamemgeuka, sitashangaa, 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 sitashangaa. Na mambo haya ya damu mnaweza mkayafunika leo, mkaweka na kiongozi mwingine wa CCM, alafu huyo huyo akiingia Ikulu dhamira inabadilika na kuwa na dhamira njema,
atawashughulikia vizuri.
Tena huyo atawashughulikia vizuri kuliko sisi, kwa maana anawajua vizuri kuliko sisi. Rais wa Angola anaitwa nani yule aliyefariki? Dos Santos. Dos Santos alimweka rafiki yake awe rais. Alikuwa ni makamu,
sio? Alimweka rafiki yake. Akamwambia,
bana, mimi nakuachia nchi. Ukishakamata nchi nilindia watoto wangu. Yule rais
aliyeingia madarakani, dhamira ikamsuta,
akaanza na watoto wa Dos Santos. Sasa hivi mnapanga, nasikia huku mitaani eti chaguo la rais wa 2030 ni Mwigulu ndo wa mama. Nani? Rais wa 2030 anatoka Chadema. Anatoka Chadema. Anatoka Chadema. Uchaguzi wa 2030 hautakuwa kama huu. Kwa askari polisi. Askari polisi. Mimi kila mara askari polisi mdogo akinionea namsema, lakini sitaweka naye kinyongo. Nilijifunza kwa Martin Luther, alisema hawa wamekosa maarifa ya kukataa kutumwa vibaya. Nchi zilizoendelea, askari mdogo atamwambia afande wake, afande, sitafanya kazi hiyo kwa sababu ni kinyume na dhamira njema Mwenyezi Mungu, na niko tayari kuacha kazi. Mungu nisaidie. Akitokea mwanaume
mmoja ndani ya polisi, ndani ya akasema hivyo, mtabadilisha mfumo wa utawala unaogopa.
usalama na ndani ya jeshi Hali ikiwa mbaya, nyinyi mnakuwa kwenye mashaka. Unaona leo kuna chuki ya wananchi dhidi yenu imepandikizwa na wanasiasa. Leo polisi anafiwa, anaogopa kusema amefiwa. Yaani polisi akifiwa nchini shangwe, CCM akifa nchini shangwe, chuki imepandikizwa. Wanasiasa
Wanasiasa
wanaiba, mnawalinda. Wanaoiba TV mnawapiga risasi, wanaoiba mabilioni na wanaopiga kelele dhidi ya wizi wa mabilioni mnawakamata, mnawafungulia kesi.
mnawalinda,
Mungu awasaidie, mjue kwamba mnaweza kuishi nje ya kazi hiyo mkafanikiwa,
nyie watu wenu, na
mkaachana mishahara hiyo ambayo ina dhamira chafu. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Asalamu alaykum, Mungu awabariki sana.